Hello, naitwa Dr. Majid. Karibuni tena katika darasa letu la Sayansi ya Afya Podcast, na hii ni season 3 episode 1. Leo katika darasa letu la Sayansi ya Afya tutazungumzia kuhusu mfumo wa upumuaji au respiratory system kama utangulizi kabla tujaanza kuzungumza magonjwa yanayoambukizwa au infectious diseases ambazo zina affect mfumo wa upumuaji. Karibuni sana. Tukianza na utangulizi, respiratory system ni system gani au ni system ya namna gani? Huu kwa Kiswahili ndio wanaita mfumo wa upumuaji. Ni mfumo ambao unahusika katika mabadilishano ya hewa kwa ajili ya kuwezesha mwili kuishi. Ni mfumo unaohusika katika mabadilishano ya hewa safi na hewa chafu kuwezesha mwili kusurvive au seli za mwili kusurvive. Lakini kimsingi ni mfumo ambao unaingiza hewa ya oxygen ndani ya mwili na kuondoa hewa ya carbon dioxide. Kwa hiyo hewa ya oxygen iingie, alafu hewa ya carbon dioxide itoke. Hewa ya oxygen inahitajika kwa ajili ya matumizi ya mwili na seli mbalimbali ili ziweze kutengeneza nishati, na zikishatengeneza nishati, hewa inayozalishwa hapo ni carbon dioxide pamoja na waste zingine, lakini carbon dioxide inaondolewa ndani ya mwili kwa kutumia huu mfumo wa respiratory system. Kwa hivyo hapo tukitizama tunaona kwamba kuna aina mbili za respiration. Kuna internal respiration na external respiration. External respiration ndio hiyo ambayo hewa ya oxygen inaingia ndani ya mwili kupitia mapafu, alafu carbon dioxide inatoka. Lakini internal respiration ni pale ambapo hewa ya oxygen au molecules za oxygen zinaingia kutoka kwenye damu zinaingia kwenye seli na molecules za carbon dioxide zinatoka kwenye seli kuja kwenye damu. Kwa hivyo hizo ni step mbili za respiration. Kwa mantiki hiyo, respiratory system au mfumo huu ambao unaitwa mfumo wa upumuaji unapaswa kuitwa mfumo wa upumuaji na mabadilishano ya hewa katika mwili wa binadamu. Ndio utakuwa umemaanisha au ndio utakuwa umezungumza vizuri kuhusu respiratory system. So mfumo wa upumuaji umetengenezwa na nini? Mfumo wa upumuaji umetengenezwa na sehemu kuu mbili. Kuna sehemu ya juu na sehemu ya chini. Sehemu ya juu ndo ina sehemu ambayo hewa inaingilia, kwa hiyo kutokea kwenye atmosphere au kwenye mazingira ya kawaida kuingia ndani inapitia kwenye pua. Hewa inatakiwa kupitia kwenye pua na ni muhimu kupumua kwa kutumia pua na sio mdomo. Tutajua kuona ni kwa nini. Lakini hewa ikipitia kwenye pua inaingia kwenye nasal cavity, then inaingia kwenye pharynx alafu larynx. Kwa hiyo ikifika kwenye larynx hapo, sehemu ya juu ya mfumo wa upumuaji inakuwa imeishia hapo. Baada ya hapo sasa hewa inapaswa kuingia kwenye sehemu ya chini ambayo hapo kuna trachea. Kwa hiyo trachea ni bomba ambalo ili tunaita airway au the major airway. Ni bomba ambalo linapitisha hewa. Na hili bomba linalopitisha hewa ndio bomba ambalo ukitizama hapa kwenye koo ndio bomba ambalo liko mbele. Kwa hiyo hilo ambalo liko mbele hapa kwenye koo ndio bomba ambalo linapitisha hewa na hewa inateremka mpaka kwenye bronchi, na ikifika kwenye bronchi ambazo ni njia ndogo zaidi inaenda kwenye bronchioles. Sasa hizo bronchioles ziko ndani ya mapafu. Kule ndani ya mapafu sasa kuna bronchioles ambazo zinakwenda hizo njia ndogo zaidi zinakwenda mpaka kwenye vifuko ambavyo vinaitwa alveoli. Sasa hivyo ndio viungo vya msingi vya huu mfumo wa upumuaji ambao ndani yake mfumo wa upumuaji kuna vitu vingine ambavyo vinaambatana. Juu ya mapafu kuna membrane, kuna utando fulani hivi ambao unazunguka mapafu unaitwa pleural membrane. Pleural membrane ni pair ya membrane. Kuna membrane ya ndani internal pleura na external pleura. Kwa hiyo hizi membrane mbili katikati yake kuna pleural fluid, kuna maji maji fulani hivi ambayo yanasaidia kuondoa msuguano pale ambapo mapafu yanakuwa yanatanuka na kusinyaa, kuondoa msuguano kati ya mapafu na ukuta wa nje. Sasa baada ya pleural membrane, kinachofunika hapo juu ni mbavu au rib cage. Mbavu zinazunguka mapafu kutokea kwenye uti wa mgongo nyuma na mbele zinakuja kuunganikia kwenye sternum au breastbone. Huu mfupa wa mbele hapa kwenye kifua kuna mfupa ambao ndio unaunganisha kwa cartilage, unaunganisha hizi mbavu pamoja na uti wa mgongo. Kwa mbavu zinazunguka kutokea nyuma kuja mbele, zimezunguka mapafu au zimetengeneza rib cage au wigo wa mbavu kwa ajili ya kulinda mapafu.
Lakini chini ya mbavu hapo au chini ya mapafu kuna msuli fulani mpana sana au utando fulani mpana sana ambao ni msuli muhimu, huu tunaitwa diaphragm. Sasa hii diaphragm au ile diaphragm kazi yake ni kutenganisha mapafu pamoja na viungo ambavyo vinakuwepo chini yake, ambavyo kwa upande wa kulia huku kuna ini na kwa upande wa kushoto huku kuna tumbo na matumbo na vitu vingine. Sasa hiyo sio kazi pekee ya diaphragm, kwa sababu diaphragm ni msuli unahusika pale unakosinyaa na kutanuka, unasaidia mapafu kujifunga na kujifungua na hivyo hewa iweze kuingia na kutoka. Kwa hiyo kuna msuli mmoja hapo ambao ndio diaphragm tumeona hapo, lakini pia katikati ya mbavu, kila mbavu kutoka mbavu moja kwenda ubavu unaofuatia kunakuwa kuna intercostal muscles. Kuna misuli fulani midogo midogo tunaita intercostal muscles. Kwa hiyo misuli intercostal muscles katikati ya mbavu, alafu kuna msuli ambao mkubwa zaidi uko chini hapo unaitwa diaphragm. Hii inavyotanuka na kusinyaa ndio inawezesha hewa kuingia na kutoka kwenye mapafu. Kwa hivyo hiyo kwa ufupi ndo structure ya namna ambavyo mfumo wa upumuaji umetengenezeka. Sasa mfumo wa upumuaji uko tofauti kidogo na mifumo mingine kwa sababu wenyewe unawasiliana zaidi na mazingira. Kwa mfano, mtu anapumua zaidi ya mara 20,000 kwa siku kuvuta hewa ndani na kutoka nje, jambo ambalo linawezesha baadhi ya uchafu kwenye vumbi pamoja na vimelea vya magonjwa kama bakteria, fungus, viruses kuweza kupitia upenyo huo. Lakini tutaona inakuwaje mwili unaweza ukajikinga na matatizo kama hayo. Lakini pia kitu kingine ambacho ni tofauti kwenye mfumo wa upumuaji, mapafu yana capacity ya kubeba at least lita 6 za ujazo ukiyajumlisha kwa pamoja. Na vile vifuko vya kubadilishia hewa au alveoli vina surface area ya kutosha kwa ajili ya kubadilishana hewa. Kwa mfano hizo alveoli kama zingechanwa na kutandazwa zingefika karibia square mita 70 hivi, ni kama kiwanja cha tennis kwa upana wake. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti katika mfumo wa upumuaji ukilinganisha na mifumo mingine ambacho ukitizama kinafanya mfumo huu kuwa special. Tumeona kwamba hewa inaingia mara nyingi na kutoka kwa siku, na hii hewa inavyoingia inaweza ikaingia na vimelea vya magonjwa pamoja na uchafu kutoka kwenye vumbi. Sasa inakuwa vipi au mwili unafanya vipi ili kujikinga na changamoto kama hizo? Kwanza kabisa tuliona kwamba mtu anapaswa kupumua kupitia pua na si vyema kupumua kupitia mdomoni. Ukipumua kupitia pua, ndani ya pua kuna vinyweleo. Hata ungetizama kwenye kioo utaona kuna vinyweleo ambavyo vinyweleo hivi kwa kuanzia ni kama nywele kabisa. Lakini jinsi unavyokuwa unaendelea kwenda ndani ya mfumo wa upumuaji, ndani ya pua kwenda mpaka kwenye pharynx, larynx, kwenda mpaka kwenye njia za hewa, vinywelea vile vinaendelea kubadilika na kufanya kazi tofauti. Lakini vinywelea vinaitwa cilia. Vinywelea hivi vinaitwa cilia. Sasa cilia pamoja ikishirikiana na maji maji fulani hivi kama kamasi ambayo yanakuwepo ndani ya njia za hewa, vinatengeneza kitu inaitwa mucociliary propulsion system. Sasa mucociliary propulsion mechanism ni pale ambapo hivi haya maji maji kama kamasi hivi yanakamata au yananasa hivyo vimelea pamoja na vumbi, lakini hizi cilia zinaweza kuchapa huo uchafu au kufagia huo uchafu na kurudisha nje. Na mwisho wa siku ukitizama ndani ya pua, kama umepita sehemu panakuwa na vumbi, ukiweka kidole ndani ya pua ukitoa unaona vumbi au vipande vya uchafu vinakuwepo. Hiyo inatokana na kwamba mfumo unafanya kazi. Na ukiamka asubuhi saa nyingine au baada ya siku 2-3 utaona kamasi kama inakuwa imekauka ndani ya pua, na ukitoa unaweza kukuta ina vipande au chenga chenga za uchafu. Ni kwa sababu mucociliary system inafanya kazi. Lakini pia kuna macrophages, kuna seli fulani hivi ambazo zinasaidia kupambana na vijidudu inapotokea vijidudu hivyo au pathogen au infectious agents wamefika kwenye alveoli. Lakini pia kule kwenye alveoli kuna maji maji fulani hivyo wanaita surfactant au alveoli surfactant. Yale maji yanasaidia kuzuia hivi vifuko visikolapse au visijifungie na kufungia, ikiwezekana kufungia vijidudu au uchafu unaweza kuwa umeingia. Lakini pia Huo utando au maji hayo alveolar surfactant yanazuia vijidudu visiweze kupenya au visiweze kufika mpaka sehemu ambapo ubadilishaji wa hewa unafanyika. Lakini pia kitu kingine, uwezo wa binadamu kukohoa au kupiga chafya pale ambapo kitu kichafu au particles chafu zinakuwa zimeingia kwenye nini, kwenye njia ya hewa. Kwa hivyo mwisho wa siku naitoa kwa force. Kwa hiyo kupiga chafya na kukohoa pia ni mbinu ya mfumo wa hewa kujikinga na uchafu ambao unaweza kuwa umeingia. Lakini pia pale ambapo mtu anakuwa anakula chakula, wakati wa kumeza kuna gate fulani inaitwa epiglottis. Hii gate linajifunga ili chakula kisiingie njia ya hewa na kusababisha mtu akapaliwa au akapata matatizo ya aspiration, kwamba chakula kaingia njia ya hewa na kasababisha changamoto zote kama hizo. Katika kazi za mfumo huu wa upumuaji, cha kwanza ni kubadilishana hewa, kutoa hewa ya carbon dioxide ambayo haihitajiki na kuleta hewa ya oxygen ambayo inahitajika katika mwili wa binadamu. Lakini pia kazi nyingine ya pili ni kutengeneza sauti au kitu inaitwa phonation, kwamba hewa inavotoka ndani ya mapafu inakuja mpaka kufika kwenye voice box kwa ajili ya kutengeneza sauti. Hii sauti unayozungumza, kama unasikia mimi nazungumza, ni kwa sababu mfumo wa upumuaji unafanya kazi vizuri. Inapotokea kuna matatizo kwenye mfumo wa upumuaji, inawezekana sauti ya mtu isitoke vizuri au isitoke kabisa. Lakini pia unaweza mfumo wa upumuaji unakuwa unasaidia katika kubadilisha baadhi ya components fulani au baadhi ya chemicals fulani katika mwili wa binadamu. Kwa mfano kuna chemical inaitwa angiotensin. Hii angiotensin kutoka kwenye angiotensin 1 kwenda angiotensin 2 au kuwa activated kwenda kwenye angiotensin 2 inafanywa na mfumo wa upumuaji, na hii angiotensin tutakuja kuona kwamba inahusika katika kubalance kiasi cha maji kwenye mwili, hasa figo pamoja na mfumo wa mkojo. Lakini pia kazi nyingine muhimu sana ya mfumo wa upumuaji ni kuweza kubalance pH. Sasa pH ni kipimo cha acidity au basicity ya mwili wa binadamu, kwamba kama damu inakuwa ina acid nyingi, basi mfumo wa upumuaji unaweza ukabalance, au base nyingi, mfumo wa upumuaji unaweza ukabalance kwa kutumia mabadilishano ya hewa, oxygen na carbon dioxide. Kwa hiyo hiyo pia ni kati ya kazi za mfumo wa upumuaji. Kwa hivyo huo msuli ambao ni diaphragm ukikakamaa inakuwa, alafu ukirelax hewa inatoka. Kwa hiyo huo msuli ukikakamaa, kifua kinatanuka, unapanda juu kifua kinatanuka, kutengeneza succussion pressure au negative pressure, mapafu yanatanuka na kuvuta hewa ndani, na huo msuli ukirelax, basi kifua kinasinyaa na mapafu yanasinyaa na kutoa hewa nje. Kwa hivyo hiyo ndio namna ambavyo mapafu yanafanya kazi. Baada ya kuwa msuli huu umekakamaa na kuvuta hewa ya oxygen ndani ya mapafu, basi hiyo hewa itakwenda moja kwa moja kupitia airways kwenda mpaka kwenye alveoli, lakini hewa ikifika huko, oxygen itapenya moja kwa moja kutoka kwenye alveolar sac au alveolar space kuingia kwenye mshipa wa damu ambao umezunguka hiyo alveoli. Na hii ni kwa kuzingatia Dalton's law of partial pressure. Hii oxygen itafuata concentration gradient kwa sababu kwenye hewa kuna oxygen nyingi, lakini kwenye damu kuna oxygen kidogo. Kwa hiyo hiyo oxygen itakwenda moja kwa moja kuingia kwenye damu, alafu carbon dioxide itatoka kwenye damu na kupenya moja kwa moja kuja kwenye alveolar space kwa ajili ya kutolewa nje. Kwa hivyo ndivyo ambavyo external gaseous exchange au external respiration inafanyika kwenye alveolar space between the alveoli au vifuko vya kubebea hewa pamoja na mshipa wa damu ambao unakuwa umezunguka hiyo alveoli. Sasa mfumo wa upumuaji unakuwa controlled na sehemu fulani ya ubongo inaitwa respiratory center ambayo inapatikana kwenye medulla oblongata na sehemu nyingine inaitwa pons. Sasa hii control inafanyika vipi? Kwenye hizo respiratory centers ubongo una sense kwamba kwenye damu kuna carbon dioxide nyingi. Kwa hivyo hizo respiratory centers hazito sense oxygen, zenyewe zina sense carbon dioxide na zina sense carbon dioxide pamoja na pH. Sasa pH ni nini? Kama tulivyoshasema, pH ni kipimo cha acid au base ya kwenye damu. Kwa hivyo pH, ukisema pH iko chini, Ina maana kwamba hydrogen ions ambazo ndo zinatengeneza acid ni nyingi. Hydrogen ions zikiwa nyingi, pH inakuwa iko chini, au unaweza ukasema acidity imeongezeka. Kwa hiyo hydrogen ions zikiwa nyingi, acidity imeongezeka, pH ndogo hiyo. Hydrogen ions zikiwa chache, acidity imepungua, pH ni kubwa hiyo. Sawa? Kwa hivyo ubongo utasense kwamba kwenye damu kuna acidity kubwa au kuna pH ndogo. Sasa tuzungumzie tu acidity ndio tutaelewana. Kwa hivyo kwenye damu kuna acid nyingi, au hii damu ina mazingira ya acid. Na hii inatokana na nini? Hydrogen ions ni nyingi. Sasa hizi hydrogen ions zinakuwa zinahusiana vipi na carbon dioxide na mfumo wa upumuaji? Carbon dioxide ikiingia kwenye damu au ikiwepo kwenye damu, ikizalishwa kwenye damu nyingi, carbon dioxide ikiwa nyingi kwenye damu, ambayo carbon dioxide hii imetoka kwenye seli, ikizalishwa kwa wingi kwenye damu, hii carbon dioxide itacombine na maji kwa equation ya kawaida tu kwamba carbon dioxide itajiunga na maji na kutengeneza kitu kinaitwa carbonic acid. Sasa carbonic acid ni acid isiyo na nguvu, ni acid dhaifu fulani hivi ambayo haiwezi kujishika kwa muda mrefu, nayo itavunjika. Lakini ikivunjika haiendi kutengeneza moja kwa moja carbon dioxide na maji tena. Kwa hivyo itakwenda mbele zaidi kutengeneza hydrogen ions pamoja na bicarbonate ions. Sasa hizi hydrogen ions hizi ndizo ambazo zinasababisha acidity inaongezeka. Na acidity ikiongezeka ndani ya ubongo pana sense kwamba kuna acidity nyingi kwenye hii damu. Kwa mantiki hiyo inabidi mwili upewe maelekezo, mfumo wa upumuaji upewe maelekezo kwamba punguza acidity. Na utapunguza acidity kwa namna gani? Kwa kupunguza carbon dioxide, ili carbon dioxide hiyo isiende kucombine na maji na kutengeneza carbonic acid na kutengeneza bicarbonate ions na hydrogen ions ambazo zitaongeza acidity au zitapunguza pH. Kwa hivyo maelekezo hayo yakishatoka sasa, ndio mfumo wa upumuaji unafanya kasi zaidi. Unafanya kasi zaidi au unafanya kazi kwa kasi zaidi ili kufagia carbon dioxide, kuondoa carbon dioxide itoke nje na oxygen iingie ndani, ili kupunguza carbon dioxide isiende kusababisha madhara ya kutengeneza hydrogen ions ambazo zitaongeza acidity. Kwa hivyo kama mnavyoona mtu akiwa amekimbia, amefanya mazoezi ya kukimbia, amechoma calories nyingi sana, ametumia oxygen kuchoma calories nyingi sana, amezalisha carbon dioxide nyingi sana kwenye damu yake, ubongo una sense kwamba hapa nikiacha carbon dioxide endelee kuzagaa hapa, itazalisha carbonic acid na kutengeneza bicarbonate ions ambazo sio shida sana. Issue ni hydrogen ions ambazo zitatokea hapo na zitamsababishia huyu mtu acidity kuongezeka, na hii acidity ikiongezeka kwenye damu italeta matatizo. Kwa hivyo ubongo unatoa maelekezo kwamba mfumo wa upumuaji fanya kazi kwa kasi zaidi, huyu mtu apumue kwa kasi zaidi aweze kupunguza hizo carbon dioxide molecules na kuzibadilisha pamoja na oxygen. Kwa hiyo hayo ndio mahusiano kati ya pH ya damu au acidity pamoja na nini? Pamoja na carbon dioxide na mabadilishano ya carbon dioxide na oxygen kwenye mfumo wa mabadilishano ya hewa. Kama tulivyoona hapo, tumezungumza mambo mbalimbali kuhusu mfumo wa upumuaji, na haya mambo ni muhimu sana kutengeneza msingi kwa ajili ya kuweza kusoma magonjwa ya kuambukiza katika mfumo wa upumuaji, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tutakuwa tunagusia aidha ni kwenye structure za mfumo wa upumuaji au namna mfumo wa upumuaji unaofanya kazi. Kwa hivyo hivyo vitu tukivizungumza huko mbele, tunapozungumza infectious agents katika mfumo wa upumuaji, hivyo vitu vita make sense au vitaeleweka kirahisi kama tutakuwa tumefahamu mfumo wa upumuaji unafanya kazi namna gani. Natumaini umejifunza mambo mengi kuhusu mfumo wa upumuaji na mabadilishano ya gesi au mabadilishano ya hewa katika mwili wa binadamu. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshiriki kuandaa maudhui haya na kuyakamilisha, ningependa kusema asante sana kwa kutufuatilia na kutusikiliza, kututizama. Nakaribisha maswali na maoni kama yapo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.